Tukisonga mbele ni kwamba wafanyakazi barani Afrika kupitia vikundi vyao vya kushawishi wanashinikiza utekelezaji kamili wa makubaliano ya eneo la kibiashara huria barani Afrika katika safu ya makataa kwa serikali za Afrika. Wakiongozwa na shirika la kikanda la Afrika la shirikisho la vyama vya wafanyakazi duniani na muungano wa wafanyakazi nchini COTU, wafanyakazi hao wameibua wasiwasi kuhusiana na kucheleweshwa kwa utekelezaji kamili wa sera ya eneo huria la biashara Afrika ambayo ingerahisisha pia biashara kati ya nchi wanachama. Wito huo uliibuka wakati wa jukwaa la ukuzaji uwezo wa kikanda ushirikiano wa kisiasa wa Juni 18 hadi 20 jijini Nairobi, ambapo vikundi vya ushawishi vilidai kwamba kucheleweshwa kumezua juhudi za kuanisha ushuru wa biashara katika bara zima la Afrika.
ACFTA member states should include trade unions in national implementation committees to ensure that social dialogue can inform, deepen, and benefit the ACFTA national policies and practices. Support informal cross-border trade. ACFTA member states must promote trade facilitation through simplified trade regimes that benefit informal cross-border traders, the majority of whom are women. Infrastructure support for ACFTA implementation. We call upon our governments to provide and improve transportation opportunities, that is in aviation, maritime, and rail and roads for good services and persons to circulate within Africa with ease.
We are not included. When this document was, this whole process was initiated, it was workers who cried foul, who cried out that the way it is constructed, if certain cautions are not taken or certain things, certain guarantees provided for, then we might just not go far. Then when we talk about trade, women are the bulk of the drivers. And so if we don't have protocols that can talk about the inclusion of young people and women, then we are joking.
Serikali ya kaunti ya Nairobi imeanzisha mradi wa ujenzi wa sehemu za wapita